Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali yote tunapenda kukaribisha kwenye eneo letu la soko la simu 2000 pamoja na stendi. Walioko mbele yako ni wafanyabiashara wadogo wadogo kwa jina maarufu machinga ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kupata kipato kwenye hili soko na kwenye hii stendi. Mheshimiwa Mkoa, simu 2000 ni eneo kubwa, lina square mita 36,000 ambalo sehemu ndogo ina stendi kama hii square mita kama 20,000 na sehemu inayobaki ni sehemu ya soko ambao ni soko ambalo liko chini ya manispaa ya Ubungo. Mwanzo wa hili soko tulitolewa Ubungo kwa ajili ya kupisha mradi wa daraja la Kijazi Interchange. Tukawahamasisha vijana na machinga wote kuondoka kwenye maeneo ya barabarani na serikali ikawahakikishia kwamba hili ndio sehemu rasmi ya soko kwa ajili ya wao kujipatia shughuli zao za uchumi. Mwaka 2021 alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais Mama Samia aliagiza machinga wote waondolewe barabarani wapelekwe kwenye maeneo rasmi ya biashara na serikali iboreshe. Tulitii lile agizo kwa moyo mmoja, tukishirikiana na mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na Kheri James aliyekuwa mkuu wa wilaya. Tulitembea maeneo mbalimbali ya Ubungo, Manzese, Mabibo, Riverside, Kimara, Mwenge na maeneo mbalimbali. Tukawaleta simu 2000, tukawapa maeneo wakajijengea wao wenyewe kwa gharama zao, kwa fedha zao, wakajenga mabanda mazuri, wakaendelea na biashara. Lakini tarehe 22 mwezi wa 5, tarehe 10, mwezi wa 5 mwaka 2022 akaja mkuu wa mkoa tena Amos Makalla akazindua mpango wa kuboresha soko kwa sababu machinga walikuwa wamekubali kukaa sokoni. Sasa akasema Mheshimiwa Rais ametoa fedha ili sasa soko liboreshwe. Ndipo tukachaguliwa sisi, tukaingia, tukapewa majukumu ya kusimamia maboresho, na ndani ya miaka miwili serikali imetoa milioni 300 toka mwaka 2022. Tukajenga shedi la kwanza hapo la Mmalishe, zaidi ya milioni 75 zimetumika. Tukajenga mabanda 234 ambao yalikamilika mwaka jana mwezi wa 9. Tukawagawia wafanyabiashara, na hata hivyo hayo maeneo yalikuwa hayajakamilika, yalikuwa bado ni magofu. Wafanyabiashara mwaka jana wakaanza kuweka fedha zao kuboresha, weka sementi, weka umeme, weka kila kitu, mpaka mitaa wakatengeneza wao kwa fedha zao, tukiaminishwa kabisa hii ni sehemu rasmi ya machinga na hakuna mtu yoyote atakayewatoa. Kauli ya mkurugenzi na mkuu wa mkoa. Ndani ya mwaka mmoja hata hujaisha, zikaja tetesi mwezi Novemba, mwezi wa 10 mwaka jana kwamba ili eneo wanataka kupewa dati kujenga karakana. Zile tetesi watu wakagoma. Akaja mkuu wa wilaya Hashim Komba akasema kwamba hizi taarifa sio za kweli, hazipo, endelee na biashara. Akawahakikishia endelee na biashara, na vyombo vya habari vikiwepo, akasema endelee na biashara, hizi taarifa hazipo kwa sababu serikali haiwezi kufanya jambo bila kuwashirikisha wafanya biashara. Na sisi tukaridhia. Baadaye akaja waziri wetu Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa Ubungo, naye akatuhakikishia kwamba hili jambo lilikuwepo kuwepo lakini limesitishwa. Tukasema basi afadhali tuendelee kufanya biashara. Mwezi wa 9 mwaka jana watu wameendelea kuwekeza fedha zao nyingi sana. Tutatembea kule uangalie jinsi watu walivyoboresha yale maeneo ya biashara. Hata mwaka hujaisha mheshimiwa, juzi mkuu wa wilaya akawaita baadhi ya wafanyabiashara akawaambia mpango wa dati kuweka karakana hapa. Wale wafanyabiashara wakamwambia hili jambo kwa kweli si rafiki kwa wafanyabiashara. Moja, ili eneo tayari na wafanyabiashara ambalo ndio sehemu rasmi ya biashara kwa simu 2000 kwa Ubungo. Na Ubungo haina eneo kubwa la machinga zaidi ya hili hapa moja. Hatuna eneo lingine. Walivyokataa, jioni kaonekana mkuu wa wilaya amesema kwamba amewatoa hofu wafanyabiashara. Lakini sasa taharuki ile ikaja kwamba mbona mkuu wa wilaya hajakuja sokoni na hatumfahamu? Na toka amekuja hajakuja kuongea na sisi. Anasemaje ametutoa hofu? Hiyo ikaongeza. Tulia. Tulieni, tulieni, tulieni. Tukiwa tunasubiri hilo kwa sababu tukasema tutulie kwa sababu sio rasmi, labda watakuja. Tarehe 4 meya anatoa taarifa ya baraza la madiwani kwamba sasa simu 2000 wamepewa dati, hatua zote zimekamilika, wamepewa dati, tutakwenda kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Sasa tukajiuliza, yani michakato yote wameifanya, maamuzi yote wamefanya bila kujali fedha ambazo serikali imewekeza kwenye hizi hela, kwenye hili eneo, bila kujali fedha ambazo wafanyabiashara wamewekeza kwenye haya maeneo. Anasema kwamba kuna eneo watapewa. Mheshimiwa, kuna taarifa za uongo zinapotoshwa. Square mita 6,000 kwenye ramani ya dati ambayo tumeiona, ambayo ipo kule chini mpaka sasa hivi ina biashara ya jumla ya matikiti. Square mita 6,000 hiyo ina biashara ya jumla ya mahindi. Mahindi Dar es Salaam mabichi yote yanashushwa hapa kwenye hilo eneo, square mita 6,000 ambazo zimebaki. Ina eneo la miwa ya jumla. Hilo eneo Ina shedi la matunda ya jumla na ina shedi la mboga mboga. Na bado pale pale wamekwambia utakwenda kuwekwa shedi la mamalishe. Maana yake ukienda kwa ile eneo, kwa sababu mimi tumetengeneza hii ramani kwa fedha zetu sisi, tunaijua ile ramani. Zitabaki siku ya mita 2000, 2500, ambazo hata mabanda 300 tumekaa na ofisi ya meneja wakati tunafanya upembuzi hapo nyuma. Hata mabanda 300 haiwezi kukaa pale. Na ili eneo lina watu zaidi ya 1000. Mzunguko hapa ni zaidi ya watu 4000. Ukiacha lile eneo la siku ya mita 6000, hawa wafanyabiashara zaidi ya robo tatu hawana pa kwenda. Na hata hivyo ukishaua hii stand ukaua, hakuna soko tena hapo. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Hawa wafanyabiashara watakuwa wamekubali kujifukuzisha wenyewe kwa sababu stendi hii ndiyo tegemeo la soko. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hii kauli ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaamini mambo mawili. Moja, Manispaa ya Ubungo ina maeneo mengi ya wazi, mengi sana. Hata ile eneo liko wazi leo, kubwa sana. Hapo kuna eneo kubwa sana. Na maeneo mengi yako huko nje ya mji, mengi makubwa. Wanaweza wadati kupewa kaeka karakana. Lingekuwa ni shughuli za kiuchumi ambazo zinaongeza mzunguko, tusingekataa, tungesema, lakini karakana haiwezi kuwa na tija kwenye uchumi wa hili eneo. Na walituambia hili eneo ni prime area ambalo ni eneo la biashara. Sasa eneo la biashara katikati ya mji unawekaje karakana na depot? Kwa hili swala Mheshimiwa, hili samahani, si tulieni. Hii Mheshimiwa, this is not logical, this is not science. Haiwezi kuingia akilini kwa mtu yoyote ambaye anafikiria unamwambia kuweka karakana kwenye hili eneo. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie, awatafutie dati eneo la kuweka karakana. Ili eneo tayari bado tumeliboresha, tuko tayari kupokea machinga na wengine ambao wako barabarani, tuko tayari waje tuwape maeneo waweze kufanya biashara kwenye hili eneo. Hicho ndio kilio chetu Mheshimiwa.